Kama kuna mwanamuziki ambaye hawezi kusahaulika katika kumbukumbu za wapenda muziki ni Dr. Remmy Ongala. Sasa ni miaka kadhaa tangu waiage dunia baada ya kufariki dunia usiku wa kuamkia Jumatatu Disemba 13 mwaka 2010 nyumbani kwake Sinza jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya majonzi kwa wapenzi wa muziki wa dansi hapa Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla baada ya kusikika kwa kifo chake. Kifo cha Dr. Remmy kiliwaacha wapenzi wake na wananchi kwa ujumla katika dimbwi la majonzi yasiyosahaulika kufuatia tungo za nyimbo zake zenye maudhui ambazo hadi leo zinarindima katika vituo vingi vya redio hapa nchini, hata nje ya mipaka yetu. Yapo mambo kadhaa aliyoyafanya ambayo yanasababisha watu wengi kutokumsahau nguli huyu wa muziki wa dansi. Dr. Remmy alikuwa wa kwanza kupata ujasiri wa kukemea ngono zembe, akatunga wimbo Mambo kwa Soksi, lakini jamii ikambeza kwamba wimbo huo haukuwa na maadili mema. Baadaye viongozi wa serikali, vyama na dini na wengine kwa ujumla walielewa nini alichokuwa akisema Dr. Remmy, wakaanza kuhubiri majukwaani tahadhari hiyo. Alijipatia umaarufu katika jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo ya Sinza, kufuatia gari lake dogo Saloon ambalo popote lipitapo watu walilishangaa, likiwa na maandishi nyuma ya gari hilo yakisema, "Baba yako analo." Historia ya maisha ya Dr. Remmy Ongala yaelezwa kwamba mara tu alipozaliwa wazazi wake walimuita Ramadhani Mtoro Ongala. Majina yake kamili alikuwa akiitwa Ramadhani Mtoro Ongala. Alizaliwa mwaka 1947 katika mkoa wa Kivu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Familia yake iliishi katika eneo lililoitwa Kindu, eneo ambalo halikuwa mbali sana kutoka mpakani na Tanzania. Ilipofika miaka 1960, Remmy tayari alikuwa ameshafuzu kupiga gitaa. Mwaka mmoja baada ya kifo cha baba yake mzazi, mwaka uliofuatia 1964 ulikuwa si mzuri tena kwa Remmy. Alipata pigo la kufiwa na mama yake mzazi, jambo ambalo lilimwacha Remmy na mzigo wa kuwalea wadogo zake, kwani yeye sasa ndio alikuwa mkubwa katika familia licha ya umri wake mdogo. Bila elimu na ujuzi mwingine wowote, alilazimika kuanza rasmi kujitafutia riziki kupitia muziki. Ujuzi wake wa kupiga gitaa uliongezeka kwa kasi ya ajabu, kitu ambacho kilimwezesha kutumbuiza kwa kupiga ngoma na gitaa katika hoteli na sehemu mbalimbali katika nchi ya Kongo, akiwa na kundi lake likiwa limesheheni vijana wenzake lililoitwa Bantu Success. Kwa miongo kadhaa iliyofuatia, Dr. Remmy Ongala alizunguka katika sehemu mbalimbali za Kongo akiambatana na bendi kadhaa maarufu za wakati huo nchini Kongo, zikiwemo Success Mwachana na ile ya Grand Make Jazz nchini Uganda. Japokuwa kwa ujumla Dr. Remmy alijifunza mwenyewe kupiga gitaa, lakini aliwahi kukiri kwamba muziki wa kutoka nchini Cuba ambao wakati huo ulikuwa unaanza kujipatia umaarufu barani Afrika ulimsaidia katika kupata staili ya pekee katika upigaji wa gitaa. Kufuatia mwaliko mwingine wa WOMAD, ni wakati huo huo ambapo walipata nafasi ya kurekodi kwenye studio ya kisasa zaidi ya Stud Real World Santos ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanamuziki maarufu aitwaye Peter Gabriel. Dr. Remmy aliwahi kufafanua kuwa wimbo maarufu wa Kipenda Roho aliuimba mahususi kwa ajili ya mkewe ambaye ni mzungu Muingereza ambaye wakati huo tayari walikuwa wameshazaa naye watoto watatu. Mwaka 1990 Remmy na bendi yake ya Super Matimila walirejea tena katika studio za Real World ambako walirekodi albamu nyingine yenye nembo ya Mambo ambayo ilikuwa na nyimbo kama Mambo ambayo aliimba kwa lugha ya Kiingereza na kuweza kukidhi kiu ya wapenzi wake wasiojua Kiswahili. Zingine ni pamoja na No Money, No Life na One World. Umaarufu wake ulizidi kung'ara mwaka 1990 alipotoa wimbo wa Mambo kwa Soksi. Ingawa baadhi ya watu waliupinga kwa kusema kwamba haukuwa na maadili mema kwa jamii, ingawa kimsingi alikuwa na waasa watu hususan vijana kutumia kondomu ili kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Akiwa Super Matimila, Dr. Remmy alitoka na nyimbo nyingi zikiwemo za Bibi wa Mwenzio, Kipenda Roho, Asili ya Muziki na Ngalula. Zingine ni pamoja na Mwanza, Mama Nalia, Harusi, Hamisa, Mnyonge Hana Haki, Ndumila Kuwili na Mataka Yote, ambazo zilimwongezea sifa kubwa Dr. Remmy kufuatia maudhui yaliyokuwa yakikidhi jamii. Baadaye Dr. Remmy Ongala Akaanza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari yaliyompelekea kuamua kuachana na muziki wa dansi kwa madai ya kwamba umejaa mambo mengi ya kishetani. Remmy akaokoka, akatubu dhambi zake na akaanza kupiga muziki akimwimbia Bwana. Kabla ya kifo chake, Dr. Remmy alitoa albamu yake ya Injili aliyoiita Kwa Yesu Kuna Furaha. Remmy alikuwa katika hatua za mwisho za kukamilisha albamu yake ya pili, lakini Mungu akampenda sana. Usiku wa kuamkia Jumatatu ya Disemba 13 mwaka 2010 nyumbani kwake Sinza. Eneo hilo alilokuwa akiishi lilipewa jina la Sinza kwa Remmy kufuatia umaarufu wake alipokuwa hai. Na hii ndiyo kumbukumbu nzuri na historia ya mwanamuziki maarufu wa muziki wa dansi Remmy Ongala.